Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa CCWC Media. Mimi ni James Madinda kutoka CAG. Kama ilivyo kawaida yetu, baada ya maombi waga tunakuwa tunafanya mazungumzo kwa ufupi tu na aliyekuwa akituongoza kwenye maombi yetu. Leo tulikuwa tunafanya maombi kwa ajili ya taifa letu, na tukisema taifa tunaunganisha vitu, tunajumuisha vitu vingi sana, lakini sana tulikuwa tunaombea viongozi wetu, tunaombea uchumi, rasilimali, lakini pia tumeomba toba kwa ajili ya nchi yetu. Nipo na mzungumzaji na naomba unipe wakati wako mzuri tumsikilize. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, asante.
Karibu sana madam. Madam nafahamika kama Madam nani?
Mimi nafahamika kama Madam Rehema Chao.
Sawa sawa.
Amina.
Tutaenda moja kwa moja kwenye maswali yetu. Swali la kwanza nadhani tunapenda kufahamu ni kwa nini ni muhimu kuombea nchi yetu.
Niseme tu kwamba Tanzania si mali ya Watanzania.
Ndio.
Kabla Tanzania haijakuwepo, Mungu alikuwepo. Alafu Mungu ndo aliumba Tanzania.
Ndio. Ndio.
Na kwa kuwa Mungu aliumba Tanzania na Watanzania, sisi Watanzania na Tanzania yetu hatuwezi kwenda pasipo uongozi wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Hivyo basi ni muhimu kuiombea nchi ya Tanzania ili tuweze kupata uongozi au tupate ushauri, tuseme tupate amini niweke vipi?
Ndio.
Yaani tupate uongozi wa kimungu, ni vipi tuenende kama Watanzania katika nchi ambayo Tanzania Mungu ameumba.
Ndio. Safi safi. Kitu kingine umeongelea habari ya uongozi, nikapata wazo, hivi kuna umuhimu wa kuombea viongozi wa nchi?
Kabisa kuna umuhimu wa kuombea viongozi.
Kabisa. Kwa nini?
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Mtu aliyetengeneza let's say simu fulani, yule aliyetengeneza anaweza kuwa anaitumia, anajua kutumia simu vizuri kuliko mnunuaji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo basi hata kiongozi ili aweze kuiongoza Tanzania vizuri na kuongoza Watanzania, tunahitaji kumuombea ili yeye apate maelekezo kutoka kwa Mungu, ni vipi awaongoze hao Watanzania ambao Mungu amewaumba na vipi aiongoze Tanzania ili tuweze kufanya mapenzi ya Mungu katika nchi yetu.
Ndio. Ndio. Okay. Nimepata pia leo tumeombea pia uchumi na rasilimali. Unadhani ni kwa nini tunatakiwa tuombee huu uchumi na rasilimali za nchi yetu?
Unajua, ili rasilimali na uchumi wa nchi yetu uweze kukua, bado tunahitaji maombi.
Ndio. Ndio.
Kuna rais wetu wa nchi, baba wa taifa aliwahi kusema kuna adui watatu.
Ndio.
Alisema kuna ujinga, afu akazungumza kama unaweza kunikumbusha, lakini ujinga ulikuwepo, uvivu kwenye taifa letu upo.
Ujinga. Ndio.
Aha. Kumbe basi hao maadui ili waweze kuondoka, ili viweze kuondoka kwa Watanzania na uchumi wetu uweze kukua, tunapaswa kuombea uchumi wetu.
Ndio.
Vipi? Tunaomba Watanzania wapate ufahamu, wataalamu wapate ufahamu, wajue jinsi ya kutumia rasilimali za Tanzania ili Watanzania na taifa letu la Tanzania tupate kukua.
Ndio. Moja.
Kwa habari ya rasilimali, ni Mungu pekee anaweza kulinda rasilimali zetu.
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima tuombe kwa ajili ya rasilimali ili Mungu azilinde.
Hakika. Ndio. Sasa madam, wewe unaweza ukatufahamisha, je, kuna uwezekano kwamba Watanzania, yani I mean wananchi sasa, wakawa watumwa wa nchi yao wao wenyewe?
Yaani inawezekana kabisa. Unajua ni kwa nini?
Ndio.
Anavyokuja mgeni kuchukua mali zetu na kutuacha si hatuna kitu, anakuja niseme kwa kutumia zile rasilimali zetu sisi, wao wanaendelea, wanatuacha sisi tukiwa maskini.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unapokuwa maskini una kitu, unabaki kuwa ombaomba. Mtu ambaye anakuwa ombaomba siku zote ni mtumwa.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu atajikuta anapewa misaada ambayo ina, sijui niseme kwa Kiswahili condition, lakini inakuja na maelekezo kwamba ninakupa kitu hiki alafu wewe utafanya kitu hiki.
Ndio.
Yaani kwamba kuna part, yaani kwamba wewe unafanya kitu hiki, yaani kama vile ambavyo Mungu alisema ukitenda mema utapata mema. Kwa hiyo unapata msaada, lakini msaada wake utapata kwa condition hii kwamba wewe ukifanya hiki, kwa automatic unajikuta umekuwa mtumwa kwa nchi yako mwenyewe.
Ndio.
Lakini pia unakuta wanakuja wanawekeza nchini kwetu, sisi tumekosa, tumeshindwa kutumia malighafi zetu wenyewe, tumeshindwa kutumia rasilimali zetu, tunakuwa watumwa kwao.
Ndio.
Kivipi? Wao wanaendelea, wanajuta, wanatuajiri. Unakuta Mtanzania anachanja kuni kwa mwekezaji, anakuwa mchota maji, anafanya kazi ambazo ni duni, kwa sababu pamoja na kuwa wamekuja kuwekeza kwetu, wanatoka na wataalamu nje, afu zile kazi ambazo yani ni za chini kabisa ndio wanawapa Watanzania, na Mtanzania mwenye mali yake mwenyewe anakuwa athaminiki.
Sahihi. Sahihi.
Yani tumekuwa Tanzania kama vile ambavyo wanasema katika lile neno kwamba wafalme wanatembea kwa miguu wakati watumwa wamepanda nini?
Wamepanda magari ya farasi. Yaani kwamba nchi yetu wenyewe, lakini sisi tunatia huruma, afu wale ambao nchi ambayo sio ya kwao, wao ndio wana.
Afu
Na tumejikuta mbaya zaidi, akitokea mtu wa nje, yani tunamnyenyekea kuliko hata Mtanzania.
Na ndo
Lakini pia atakija mwekezaji ambaye ni mzao wa Tanzania, hatumpi chance, tunaamini kwamba yule mwekezaji wa nje ndio anafaa, kumbe sio.
Ndio ana potential sana, ndio.
Automatic tunajikuta tumekuwa watumwa. Kwa hiyo ni lazima tuombe ili viongozi wetu wapate ufahamu na wanaosaini mikataba wapate ufahamu, na Watanzania tupate uthubutu wa kutambua kwamba hata sisi tunaweza kuwekeza katika nchi yetu, na wataalamu wa Tanzania na wenyewe waamini, wasomi wa Tanzania wapate ufahamu, wajue jinsi ya kutumia zile malighafi ambazo Mungu ameweka katika nchi yetu.
Ndio. Ndio. Hongera madam.
Amen.
Umejibu vyema mno.
Amina.
Lakini pia nilikuwa nataka tufahamu kwenye Biblia Takatifu. Biblia imeandika kwenye kitabu cha Isaya sura ya 33 mstari wa 15 imezungumzia mambo mawili, dhuluma na rushwa. Mambo haya yana athari zipi kwenye nchi na jamii kwa ujumla?
Unajua neno la Mungu limesema rushwa upofusha macho.
Ndio.
Unajua rushwa inapofushaje macho? Yaani anakuja mtu anakupa kitu, yaani anakupa kitu kwa nia ya kuambia kwamba, yani anakulazimisha, yani kile ulichopokea kinakulazimisha, yani wewe ufuate matakwa yake yeye.
Ndio. Sahihi.
Yaani kama anataka useme, yani kitu ambacho ni cheusi useme ni cheupe, ina maana kwa sababu umeshapokea kile kile cha kupokea, ina maana kwamba uko tayari kutii maagizo yake yeye na sio kusema ukweli.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe tumeona madhara ya rushwa yanapotosha, yanaondoa haki, lakini yanapofusha macho, yanamfanya mtu asisimame kwenye ukweli.
Ndio.
Hivyo ni lazima taifa na Watanzania na kanisa la Tanzania kuomba kinyume na rushwa na dhuluma katika nchi yetu, kwa sababu dhuluma unamhuzunisha mnyonge. Unavyodhulumu unaweza ukamdhulumu ya mjane, ukamdhulumu yatima, ukamdhulumu mnyonge, ambapo Mungu ni Mungu wa haki, hapendi kuona dhuluma, hapendi kuona rushwa.
Sahihi.
Kwa hiyo tunavyoomba Mungu anafanya, anabadilisha mioyo yetu, tunakuwa watenda haki.
Safi sana madam.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Amina. Mungu akubariki sana.
Nimefurahishwa na nimebarikiwa na majibu ambayo umenipatia.
Amina.
Amen. Mtazamaji wa CCWC Media, huyo alikuwa ni Madam Rehema Chao kutoka hapa CAG. Alikuwa akituhudumia kwenye ibada yetu ya leo tarehe 25 mwezi wa kwanza 2025. Tulikuwa tunaombea taifa, tumeombea toba, lakini pia tumeombea rasilimali, uchumi, tumeombea pia viongozi wetu wa taifa. Kimsingi naamini hata wewe mwenyewe uliye nyumbani umebarikiwa kwa namna moja ama nyingine, lakini pia nikukumbushe kesho ni siku ya Jumapili, tutaendelea na ibada zetu kama kawaida, ambapo jioni tutaendelea na maombi yetu pia ya siku 30, ambapo kesho tutaombea taifa pia, lakini tutaombea afya. Nikukumbushe tu usisahau kushare, kucomment, kusubscribe, lakini pia kulike ili uwe wa kwanza kuona taarifa zetu. Mungu akubariki. Mimi nilikuwa mtangazaji wako Madinda. Thank you. See you next time.